Nikikutazama naona roho ya mauti, na wakati ninazidi kukutazama
Ole yake ne. Ole yake.
Nizaga nūlū naji ya maombezi ya ng'wanone.
sasa umekuja kwa ajili ya mwanao, hata mwenyewe Msukuma nakuelewa, mimi mtoto wa Bonde naelewa lugha zote. Umekuja kwa ajili ya mwanao, lakini wewe mwenyewe una shida.
Eh. Eki lobebe omwena kamwana ango alisata, lakini wewe uli tatizo omwene yo nabii wabonaga, kwa hiyo ukupela ahena uzima bwa Kristo abupanga bwa mwa Yesu.
Ongea tu kilugha chako bila kuelewa.
Nakalūmbīlīja sana.
Anasema atashukuru sana.
Usinitafsirie, utafsirie hawa. Mungu anakupenda, na kitu ambacho Mungu anataka kufanya ni kutoa kwenye madhara ya mauti. Umeelewa?
Amen.
Sasa hivi ninapoongea, unajaribu kufanya vitu, hata mwenzako anajaribu kufanya vitu, lakini vinawahi kufa. Wewe sasa umeacha kazi yako.
Alihageke shikolo pia shogole shidima shilecha ibize biashara ngosho aliha.
Mume wake yuko wapi? Njoo.
Ah. Amina, amina, amina.
Naona shida. Naona kujaribu kufanya vitu vya kazi, biashara, kufanya vitu lakini vinakufa.
Kama ni kweli, ni kweli, nasema kweli.
Nachoongea ni kweli ama si kweli?
Yaani hata mifugo kweli.
Hata mifugo kweli. Sasa mimi naangalia chanzo cha hiko kitu. Sijaambia mkakunjane mashati. Mungu ni upendo.
Amina.
Sawa. Umemleta mwanao, lakini si kama umemleta mwanao. Mungu amefanya kuwa wewe njia kuja hapa.
Amen.
Maana kuna kipindi cha nyuma ulikuwa unafululiza sana ndoto na ulikuwa unaota watu ambao wamekufa, na muda mwingine unaota uko kwenye makaburi. Weka maiki basi.
Kweli kabisa.
Sasa hii kesi yako kesho nitadili nao kwa sababu ya muda. Amen. Watu wafanya chochote leo, Mungu yuko na nyinyi.
Amina, amina. Tondo mwize. Amina.
Eh?
Anasema unapatia kabisa.
Tafsiri sasa, watafsiri watu.
Anasema hivi na pia anapatia kabisa.